Nataka kuuliza swali, maana nimekuwa na hali ngumu kupigiwa masimu, na si washirika wa kanisa hili, bali napigiwa na watu sehemu mbalimbali. Mtu ananiambia, "Pastor, mhubiri fulani ambaye mnahubiri pamoja kwa TV aliniambia nipande mbegu ya 1,000 nitapona ukimwi, na nikamtumia, na nilipoenda kupimwa nikakutiwa bado nina virusi. Nikampigia simu nikamuuliza simu, si pastor uliniambia nikituma sadaka muujiza tayari, mbona sijapona ukimwi?" Ananisimia simu. Kweli ikiwa ni haki unachokifanya kuchanganya akili za wanadamu na kuwadanganya, kama ni kweli, kwa nini hiyo miujiza wapati? Neno la Mungu liko wazi, na kama hujui kile unahubiri, afadhali unyamaze. Kama una ujumbe wa kuambia wanadamu, keep quiet. Kuna baraka kukaa kimya kuliko kupiga kelele ambayo itakupeleka jehanamu. Hii ndiyo kitu inanihuzunisha. Sasa mnaowaambia watume sadaka, muujiza tayari, rudini muwapigie simu, muwaambie wasinipigie mimi simu kuniuliza maswali yenu. Ni kwa sababu ni ulimwengu unachanganyikiwa. Neno sadaka ni vile siwezi kufundisha kila kitu katika runinga kwa sababu muda ni mfupi na ni gharama kwa kila muda tunaotumia hapa, lakini the word offering, sadaka mbele za Mungu ina maana yake, na sadaka haitolewi kiolela holela tu kwa sababu umesoma maandiko ukasikia wana wa Israeli mtu fulani mahali fulani alitoa sadaka. It is not like that. Sadaka inastahili kutolewa mbele ya madhabahu na mbele ya Mungu kwa kusudi la Mungu ambalo ni muhimu sana, maana kumtolea Mungu ni ibada. Haleluya! Kwa hiyo si kiolela tu holela na kudai ya kuwa unapotoa sadaka kuna muujiza. Nataka nikuambie kulingana na maandiko, ukitolea Mungu sadaka si lazima upate muujiza. Kwa nini? Kwa sababu kumtolea Mungu sadaka ni ibada, unamwabudu Mungu wako kwa njia hiyo. Ni jukumu la Mungu mwenyewe aone cha kukufanyia ni nini, kwa sababu sadaka zako zimegusa roho ya Mungu. Lakini si sadaka tu, oh, sadaka toa, sadaka, oh, toa, oh, toa. Yaani utahubiri vipi? Hata wewe mwenyewe uone umechanganyikiwa. Utahubiri vipi kutoka Januari mpaka Disemba sadaka, kila kwa Jumapili sadaka? Wewe uone umepotea barabara wewe. Kwani neno ni sadaka peke yake katika hii maandiko? Nyingine si sadaka, ni kisingizio cha sadaka. Kama una njaa, sema upewe mfuko wa unga ukapike sima, lakini si usingizie neno sadaka. Nalialifu maandiko. Unasingizia neno sadaka kwa sababu ya njaa ya tumbo yako. It's very wrong. That is wrong. Kisikia mambo imeharibika kwa nyumba na madeni yako ulio nayo mengi, sasa umepata njia, kwa sababu unajua wanadamu wakisikia tolea Mungu sadaka watatetemeka. Wacha hiyo upuzi, wacha kusingizia njaa zako kwa sadaka na madeni ulio nayo usisingizie kwa sadaka. Kiona mambo yamezidi unga, viache, vina mwenyewe atajua vile atafanya. Si vyako, vina mwenyewe. Ukiona mambo hayaendi, ukiona gari haliendi, achilia, achilia, na umwambie kama ukiniita haya, jua mwenyewe. Madeni yasikutie katika hisia ya kugeuza maneno ya Mungu au kugeuza neno la Mungu liwe vile unataka, kwa sababu umeingiwa na hofu ya madeni ulio nayo. Hakuna mtu hana deni, kila mtu ana deni. Wacha wasiwasi wako. Nimekuambia ukisikia gari haliendi, achilia. Na ikiwa njaa imezidi na madeni yamezidi, usisingizie sadaka. Afadhali utuite harambee, tutakuja tutoe, tukubariki ili upunguze madeni yako na ukanunue bandari la unga ukule ushibe basi, na utasikia mtu akinungunika.
Utasikia nani akinungunika? Wewe tutangazie harambee, lakini usisingizie sadaka. Sadaka ni kitu special mbele ya Mungu. Haleluya. Si tukitaka kujenga ati tunasema sadaka. Tukitaka kununua roli ya kubeba vyombo, sadaka. Tunataka tununue vyombo vya paza sauti, sadaka. Tunataka kwenda honeymoon na bibi zetu, sadaka. Tunataka kutoa mabibi zetu outing, sadaka. This is nonsense. Haleluya. Hii ni vituko bwana. Tukitaka haya ya kununua magari na kujenga kanisa, itisha harambee. Nialike hata mimi nitakuja. Nitakubwagia zangu mbili pale. Sitakuuliza umenunua unga ama umepeleka mama outing. Hiyo ni yako. Sadaka ni kitu muhimu na ni sharti kila mwanadamu kuanzia wahubiri waheshimu ili neno sadaka. Nataka kusema kutolea Mungu sadaka haimaanishi kuna ulazima wewe upate muujiza, bali nimekuambia ile ni ibada ya kumwabudu Mungu ambayo Mungu ameamuru katika andiko lake. Amen.